Sasa niko Rongai police station sasa. Sasa si yule jamaa ule disabled. Somebody told me niache kusema kiwete, it's not a good word. So let me say, see that disabled guy, si kesi ni yake, lazima anakam kuniona. Alafu bado alikuwa ananihurumia tu, ananiletea maziwa, mkate. Anakuja ananiambia hujapata kitu bado, hujapata mtu unaweza pigia. Namwambia bado sijapata. Sasa akikuja hapo nambembeleza. Mi one thing that I have is grace. Yaani mimi nimekuanga tu na grace ya God even when I didn't realize it. Like mimi nimejipata kwa ngori mingi sana, but najiongea, najitetea, nanyenyekea. Mi najua kunyenyekea kama nimekosea. We, nanyenyekea mpaka huyo mtu ananisamehea tu. Like anaona tu huyu mtu hata nikimwacha aende jela ni kumdhulumu. So huyo jamaa akikuja nambembeleza, namwambia niko sorry, namwambia hata ni shetani, hata sijui what came over me. So after nimekaa huko Rongai 3 days, akakamingi sasa amekam kunitoa. So nimetolewa kwa cell, nimesimama kwa ubi hiyo side ya mabusu, yeye amesimama hii side ingine na makarao. Ananiambia mimi nataka kukuacha lakini niko na conditions. Uniambie if utaezana nazo ama uwezi. Nikamwambia sema condition. Number 1, tukitoka hapa kwangu tunaenda hapa kwa police station, tunaenda direct mpaka kwa nyumba. Ai jamani guys, alikuwa anataka kunikula tu jamani juu ya kakamera tu na tu coins twa madhwiti. Sasa unajua first things first, ukiwa kwa makosa unakubalingi kila kitu. Usiwahi bishana na mtu. Unakubali kila kitu kwanza akutoe kwa ngori, muende mkasumbuane na huko nje. Alafu one thing that you need to understand, once umeshikisha mtu, hata kama ni police station ama ni kotini, ukuje withdraw case useme nimemsamehea, aachiliwe, hauwezi mripoti na hiyo kesi tena. Hiyo inakuanga imetoka hivyo. So because I had that at the back of my mind, niko like, wewe unataka kwenda kunikula, si ndio? Mimi nakubali nitoke hapa, nikifika huko nje itabidi tu umeniua. Alafu niko like, huyu ni disabled, haezi kimbia na haezi nishika hivi aniromie juu ninapiga hiyo walking stick yake teke anaanguka huko. Like I had it figured in my head. So mimi akaambia tukitoka hapo police station tunaenda direct kwake. Nikasema woi Ngai mwathani, kitu leo lazima ilale ndani. Lakini kitu kulala ndani si ni better kuliko kulala kwenda jela. Kwani italala ndani masaa mangapi? Jokes wewe, anyway. So akabonga bonga hapo na makarao. Of course kama umeshikisha mtu karao haezi toka bure. Either yeye atoe pesa ama utoe pesa. So unajua lazima aliwakanja kama thao. Tukatoka. Sasa venye tulitoka hapo Rongai police station hapo nje, unajua yeye anaishi Rongai ya huko juu Mpolei.
It breaks.
Sasa venye tulitoka hapo police station nje, akaniuliza unasikia njaa? Nikamwambia yeye nasikia njaa. Imagine akanirudisha tu pale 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 tu kwa ile local. Venye tu nitoka akanirudisha tu pale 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 kwa ile local mahali nilimchaianga, mahali nilichukulianga zile vitu. Tukaenda hapo akanibaia kichwa na ugali, tukaanza tena kukunywa pombe. Na unajua sasa tunakunywa pombe akinianika hapo akiambia watu huyu demu unajua nilikuwa nimempenda akanichai lakini nimemsamehea mi bado na yaani kukuwa demu pia saa zingine inakujanga na ma advantages zake tu hapa na pale. Una get? So tukiwa hapo tunakunywa, mimi sasa hiyo hata sikunywi ati ile ya kulewa. Mimi nakunywa nikifigure out sasa venye nitamtoka. Juu sasa imefika mahali mpaka nikitaka kwenda kukojoa ananiekea guard. Ananipeleka mpaka washroom juu iko huko nje, nisifanye tu venye nilitoka. Narudi. Sasa nikamwambia fanya hivi, mimi nasikia kuchoma kingwai. Unajua place unaweza pata kingwai na huku hivi Ronga? Akaniambia mimi sichomangi. Akaita kijana mwingine alikuwa hapo. Unajua mtu wa ngwai anajulikananga tu. Akauliza huyu kijana, unajua place tunaweza pata mali? Akasema yeye najua ni pale juu hapo hivyo. Sasa ni kama yeye pia hakuwa anaamini huyo kijana. Unajua kuna wale wase ukiwatuma na, unajua hata mimi kuna time ungenituma na so mbili, naenda nayo, naenda nimeendanga, naenda kuikula, niende kwanza Grogoni kule 70 nishike kijaba nini. Sasa imagine kuna watu huwezi watuma hata na so. Kuna mtu sahii akikuomba chwani, umpe so umwambie enda utoe chwani uniletee chwani, anaenda nayo. Na si kupenda. Saa zingine huo mtu unampea so walai hajakula kitu tangu asubuhi. Na ameona mahali umefadhura hiyo mia kulikuwa na mamia zingine kama 8. Unaenda tu nayo.
Lawama si mafuta, lawama si mzigo. Lawama si mzigo walai. So I think hakuwa anaamini huyo jamaa, alikuwa anaona huyo jamaa maybe akimpa hiyo do ya kimari ataenda nayo. So akamshow si umpeleke huyu dem pale hivyo aende akachukue ngwai. Akakuwa ameput guard yake down. Ah, nikajua mimi hapa sirudi walai. Hii chance nimepata. Nisipoenda hii nitadinywa, haki ya Mungu. Atanidinya. So venye tulitoka, si mimi ndo nimepewa do ya kwenda ya ngwai. So venye tulitoka nikaengeshanga huo chali. Nikamwambia, by the way, hapo mahali tunaenda kubuy ndoo mtu anaweza chomea hapo. Akaniambia hapana, hapo huwezi chomea juu ya makarau, nitakuonyesha place yenye utaenda kuchomea, place utaenda kuchomea. So unajua najaribu kupima pima huyu jamaa nione kama ako rada, nikaona hayuko rada yangu sana. So tukaenda tukachukua kingwai, mimi nikaenda nikachukua ngwai moja nikarudishiwa chwani. Huyo jamaa akaniambia aki si unishikie jaba. Nikampiganga, nikamwambia shika hii chwani, enda ubuy jaba, we ni tupatane hapo mahali umenito. Nakwambia hata sikupandianga mata hapo. Nilikuwa naona ni kama nikipanda mata hapo before ijae nitakuwa nimefikiwa. Nikuanza kuteremuka sasa mdogo mdogo. Nilikuwa nakuja kupandia mati huku karibu hii Multimedia University. Huko ndio mati nilikuwa napandia juu pia sikuwa na fare enough, nilikuwa na coins mbili za 40 bob, na unajua mati za Ronga kwanza saa zingine zinakuanga na ufara na lazima ungoje sijui ni kasose sako zile zenye zinatoka na huko Kiserian. Hivyo mtu wangu ndio niliponyokeanga kupigwa kitu. But huyo jamaa sahii na bado anakuanga hapo Railways by the way, but sijui kama sahii anaweza nikumbuka. But after nimerudi tao sasa, unajua nikakuwa sasa na avoid hiyo area ya Railways kabisa. But nikajipata tena napita pita huko mpaka siku moja akaniona, akaniita, tukaongea, tukacheka. Yaani ilimtoka. Tuseme unajua ukiibia mtu the first 3 days ndio anakuanga na hasira na wewe mbaya, ama the first week. But ikishafika 6 months, 1 year, ai kwani huyo mtu anaweka hasira 1 year, kwani ako na ubaya kiasi gani? Ikafika mahali mpaka sasa tukakuwa mabeshte, nikakuwa nikipita hivyo Railways lazima nipite hapo hivyo anibaie biskuti kama niko na mbao. Nilikuwa napendanga sana zile biskuti za jinja. Kama niko na mbao nishike jinja zangu ine. Na bado alikuwa anaomba tu, alikuwa hajakufa moyo. Ananiambia wewe bana, venye ulinitendea bana, unafaa hata unionjeshe bana, ile ya ubeste ya uharifu tu, si nilikusamehea. But sasa tuseme hata example kwa ukweli tu nataka kupea huyo mtu. Huyo mtu si anaweza amua kukufanyia revenge bana, kukurerasa. Unajua hakuna mtu mbaya kama mtu mwenye umekosea alafu anakuonyesha mia hata sina noma. Ah, mambo madogo. Mimi sina huo mtu, avoid those people. Huo mtu anaweza kukufanyia kitendo ushangae. Anyway, hivyo ndivyo niliponeanga kudishiwa juu ya tabia zangu mbaya.